Naitwa Dr. Mwanja, ni mtabibu wa dawa hizi za asili, natibia maradhi mbalimbali, shida nyingi tu. Yaani kwa kifupi, shida yoyote kama unasumbuliwa, basi niweze kunitafuta kwenye namba zangu hizi ambazo zilizokuwepo hapa chini, basi nitaweza kukusaidia. Kama una tatizo la kisukari ambao umesumbuka sana, basi nitafute. Pia kama una tatizo la vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, kansa au uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, nitafute hapo ili niweze kukusaidia. Pia natibia UTI, malaria sugu. Mtu kama unasumbuliwa na malaria sugu, aidha UTI imekushika sana, hilo nalo tunatibia. Ukiwa na tatizo la nguvu za kiume, basi wewe nitafute tuweze kukusaidia. Kwa mwanamke ambaye hujisikii ladha, yani ya tendo la ndoa, kama unasumbuliwa sana na hiyo, yani unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa, aidha ufiki kileleni, hata kama mumeo anajitahidi kufanya kazi lakini wewe ufiki sehemu ile husika, basi nitafute kwenye hizi namba za hapa, nitaweza kukusaidia na hilo swala litaisha. Natibia magonjwa mengi tu. Natibia pumu, kansa, UTI, malaria, miguu kuwaka moto, uvimbe wa aina yoyote, iwe wa ndani ya mwili aidha nje ya mwili, tunatibia hiyo. Wale wenye maradhi ambayo ya kiharusi, kifafa, kifafa sugu, mtu ambaye anasumbuliwa na kifafa sugu, basi we kama una ndugu yako aidha ni wewe, basi nadhani leo kwa kuiona hii, chukua hizi namba zangu zilizokuwepo hapa chini, nitafute, napatikana masaa 24. Ukinipigia nitakuelekeza wapi nilipo, aidha wewe kama upo sehemu yoyote uliokuwepo, mimi naweza nikaja na nikakutibia na ukapona. Dawa zangu mimi huwa nasafirisha nje ya nchi na mpaka ndani ya nchi, ni mkoa wowote ule. Mimi napatikana Kongowe ya Mbagala, Dar es Salaam. Hivyo ukifika pale Kongowe, ulizia tu bodaboda hapa kwa Dr. Mwanja ni wapi, aidha chukua bodaboda basi itakuleta mpaka ofisini kwangu kabisa. Ukiwa na matatizo ambayo ya watoto hawa homa hizi za watoto hizi degedege, mtoto mara sijui kaanguka hivi umezidiwa naye, basi we nitafute kwenye hizi namba, nitaweza kukusaidia. Mtoto kama anasumbua labda kwenye kutembea, mtoto mpaka anafika miaka 2, mwingine miaka 2.5, mwaka 1.5, mtoto atembei, basi wewe mimi nitafute kumkinga mtoto na kubemendwa, wenyewe tunaita sana hivyo maradhi yale ya kubemendwa, kuweza kumkinga mtoto. Kama umejifungua tunataka kumkinga mwanao, maana pale ukishajifungua labda baba atakuwa anahitaji mambo fulani, afu wewe unahofia yule mwanao kumharibu kiafya yake, basi wewe nitafute hapo, tunaweza tukamkinga mtoto na mkaendelea na masuala yenu na bila kuzulika mtoto. Pia mtoto kuzungumza, mtoto kama azungumzi ana miaka mingi tu, anafika mpaka miaka 3, 2 bado hajazungumza, basi wewe nitafute, nitaweza kukusaidia, mwanao atazungumza kwa haraka. Pia vile vile kwa wenye maradhi ya macho, masikio, tunatibia shida hizo. Kifua kikuu, unasumbuliwa na mgonjwa wako, aidha wewe ni mwenyewe unasumbuliwa na kifua kikuu, kisukari, kansa, hivi vitu hivi vyote sisi tunavitibia. Una tatizo la nguvu za kiume, wewe kakaangu una tatizo unasumbuliwa na swala hilo hapo hilo, basi wewe chukua hizi namba zangu hizi, ukinitafuta nitakupatia dawa, na naamini ukitumia mara moja tu hiyo dawa, ili tatizo la nguvu za kiume zimekwisha. Unatafuta kizazi, mwanamama unatafuta kabisa kushika mimba, yani hujashika, au baba wewe unashindwa kuweza kumkabidhi ile kitu yenyewe kabisa mkeo, basi wewe nitafute hapo ili tatizo tuweze kulishughulikia. Hata kama ulihangaika mahospitali na waganga wapi, ukaambiwa kabisa bana, wewe mayai unayo lakini uweze sijui hivi na hivi, basi wewe mimi nitafute, ilo tatizo litaisha kabisa, kwa sababu zipo dawa ambazo zinaenda kutengeneza kabisa mayai, hata kama ukaambiwa wewe mayai hauna, zipo dawa ambazo zinaenda kuzalisha na ukaweza kupata mtoto. Hizi ni dawa ambazo ni tiba za asili na ni zipo. Wewe nitafute kwenye hizo namba, basi utaweza kutatua tatizo lako. Una matatizo ya macho, meno kufa ganzi, meno yani ufizi kutoa harufu mbaya, sijui kama unasumbuliwa na harufu zile za kwenye kwapa, mtu unakuwa kwenye kwapa unakuwa na harufu, basi dawa hizo zote ninazo. Matatizo ya yani kama nilivyosema, matatizo ya mwili ya aina yoyote yale, yani sijui tumboni, sijui kuna vijiwe kwenye figo, sijui figo limefeli, sijui hivi, sijui aliweze kufanya kazi, sijui mapafu, maini, haya matatizo yote sisi tunatibia.